Haikuumiza mtu.
Iliumiza mmoja tu wa nduthi.
Si ni hao wenye walikuwa na parking hapa.
Si ni hii ni stage. Ni kama mtu unaweza sema alitumwa bana, alileta tu direct kuda kwao. So hiyo pikipiki iko hai tu. Hiyo alitense. Sasa ni brake gani ilikuwa imekosekana? Jamaa alitense.
Alikuwa na kama hivi akipanda hivi. Ni kutensi hata akionekana akai ni kama ni mtu wa kampuni then akaamua kufanya kazi ya udereva.
Alitense.
Hakuna option. Sinaona iko empty, haina kitu.
Ndio wanamfanyia testing. Wanamfanyia testing.
Testing ya nini?
Juu sasa kama iko na brake imetoka aje, imesonga aje hapa.
Zizi ishafanyika.
Sasa kesi yake itakuwa very easy kucharge.
Juu ya hiyo story ya brakes.
Itakuwa very easy. Hata si kitu anaenda kukaa, ni kitu anaambiwa tu iko sawa, ni wewe ndio uliona shida.
Zizi wangeimalizia hapa before aende kwa nini ingekuwa fair. Hivyo lazima akienda hivyo kwa police station lazima dose kae mo. At least hapa angeongea na msee wa nduthi hiyo story ishe, maybe na karau moja hivi.
So hii ni statement inaandikwa hapa.
Unaona hiyo story ya kwenda kotini, hata mwenye pikipiki anaweza kosa kukaa compensated kama huwezi kaa chonjo. At least hapa ataulize hesabu mbili tatu, asema anataka sijui ni 30K, ambiwa ziko 25, mpe aende. Huko mbele utafuatilie tarehe zisongeshwe nini, wewe give up.